Nampenda Yesu asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Amekuwa mzuri katika maisha yangu, amekuwa nguvu na matumaini yangu yamekuwa kwake. Bwana asifiwe sana. Nimesimama tena leo kwa ibada hii kama mnenaji wa ibada hii ambaye Roho Mtakatifu amenihimiza nisimame nipate kuzungumza neno ambalo Mungu amelihimiza ndani yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini litakuwa la baraka, kwa maana siku zote Mungu hawakusanyi watu wake bure. Iwapo ametukusanya, anayo maneno ya kutuambia. Amen. Na kwa maana anatujali, anahusika na maisha yetu, yeye ni Mungu wetu, yeye ni baba yetu. Amen. Na sisi tu watu wake, kondoo wa malisho yake Mungu ni sisi. Mungu ametukusanya hapa ili atujenge, akutie moyo, akutie matumaini. Amen. Bwana asifiwe. Jameni, tushangilie Bwana kwa makofi kwa our worship team ya youth. Bwana awabariki sana. Na kiongozi ambaye husimamia hiyo department ama hiyo nafasi ya waimbaji, Bwana akubariki kwa kuendelea kukuza, kufanya hicho kipawa ama vipawa vya vijana wetu viendelee kukua. Amen. Bwana akubariki sana ndugu kiongozi unaisimamia worship mahali hapa. Bwana akubariki kwa macho yako ya kuona vizuri, maana unapoona utafanya kitu kilicho sawa kwa wakati ulioamriwa. Amen. Bwana asifiwe. Juma lililopita ama last Sunday kwa ibada hii, Mungu alikuwa anazungumza nasi, ama neno la Mungu ambalo Bwana aliruhusu kuja kwetu juma lililopita. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu roho ya kigeugeu ama roho ya kukandamiza, ya kunyanyasa, roho ya shetani, na ilikuwa ndani ya mtu aliyeitwa Labani. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kunyanyasa, roho ya kigeugeu. Na roho hiyo tukaona ya kwamba haijali masilahi ya mtu yeyote wakati wowote. Na tukaona ya kwamba roho hiyo inapata nguvu sana ya kutawala mtu ama kumkandamiza mtu ambaye ameona hakuna kitu chochote cha kufanya ama hana matumaini, haoni mbele, anaona tu mahali pamoja. Roho hiyo hupata nafasi ya kunyanyasa huyo mtu ama kumkandamiza huyo mtu ambaye haoni lingine, haoni njia ya kupitia. Amen. Roho hiyo humkandamiza mtu ambaye kabisa moyo wake anaona hakuna kitu cha kufanya ama amepoteza matumaini, anaangalia mahali pamoja pekee. Roho hiyo ya kukandamiza na kunyanyasa, roho ya kigeugeu ambayo inaweza kubadilisha position ya mtu, amuone huyu anakaa mahali anastahili kuwa juu, amweke mahali pasipofaa kabisa, kwa sababu ni roho ya kunyanyasa, ya kukandamiza, roho ya kigeugeu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona ilimnyanyasa Yakobo, ilimtesa Yakobo, kwa maana Yakobo alikuwa anaona tu hakuna mahali pengine anaweza kwenda asaidike isipokuwa kwa Labani. Basi shetani akamwingia Labani, akawa na moyo wa kumnyanyasa ama akawa na roho ya kumnyanyasa Yakobo. Na tukaona ya kwamba alibadilisha mshahara wake mara 10. Ongee naye wakati huu, nitabadilisha, nitakupandishia. Anabadilisha mpaka mara ngapi? Mara 10. Kwa sababu aliona Yakobo hana mahali pa kwenda, hana mtu mwingine anaweza kumlalamikia. Hivyo akapata hiyo nafasi ya kumnyanyasa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mmoja ambaye huingia moyo wa mtu Na akamfanyisha jambo kama hilo la kunyanyasa mtu, kumbadilishia mtu mambo mazuri yawe kwake ni mabaya, kumfanya mtu azunguke mahali pamoja kwa muda mrefu. Hiyo ni mbinu ya shetani, lakini hupewa nafasi na mtu mwenye moyo ambao ni kana kwamba amekata tamaa, haone mahali pa kwenda. Shetani hupata nafasi ya kunyanyasa mtu huyo. Lakini Bwana alivyo mwema na mwaminifu huwatetea watu wake wanaoonewa. Amen. Bwana asifiwe. Huwapigania watu ambao wanaonewa. Kwa hivyo roho hiyo ya maonevu, ya kunyanyasa, tumeiona ya kwamba ni roho ya wivu. Amen. Roho ya wivu. Na Roho Mtakatifu amenihimiza ya kwamba tuzungumzie roho ya wivu. Amen. Roho ya maonevu ni roho ya wivu. Na Bwana atatusaidia ya kwamba isipate nafasi ya kutunyanyasa roho hiyo ya wivu ambayo ni shetani ameinua hata katika kizazi hiki. Roho ya wivu, roho ya maonevu. Na roho hiyo huchukia mtu aliye na nguvu ama aliye na ujasiri na aliye na chochote ama aliye na kitu cha kuweza kumsimamia, cha kuweza kukishikilia, ama aliye na maono mazuri. Roho hiyo huchukia mtu mwenye nguvu, mwenye ujasiri, aliye na kitu cha kumshikilia ama aliye na maono mazuri, bali hufurahia mtu mnyonge, mtu muoga, mtu asiye na maono, mtu asiye na chochote ambacho kinaweza kumsaidia ili ipate kufanya nini? Ipate kumuonea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya shetani, roho ya wivu. Haifurahii mtu mwenye nguvu. Haleluya. By the way, akiona una nguvu kidogo, atafanya bidii abadilishe hiyo nguvu kidogo ama hayo maono kidogo alionayo, ayabadilishe yamtendee kazi yeye. Hiyo ni roho ya shetani, roho ya maonevu, roho ya wivu. Haitaki mtu yeyote mwenye nguvu. Akiona unazo nguvu kidogo, atajaribu jinsi ya kukunyanyasa mpaka hiyo nguvu kidogo ulionayo iwe haipate nafasi ya kuinua kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unastahili ufanye nini wewe ili roho hii isipate nafasi ya kukunyanyasa? Inakupasa ufanye nini? Basi wewe mwana wa Mungu, ili uishinde roho hii inayoonea watu, inayomuonea mwenye maono machache, mwenye maono madogo, usiogope wala usitupe ujasiri wako, maana una thawabu kuu, na katika maisha yako kuna ukuu. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba ndani yako kuna ukuu ambao umefichwa ndani yako. Ndiposa yule mwenye roho ya wivu na maonevu akiona huo ukuu kidogo ambao mwenyewe hautambui, huangalia kufanya bidii hakikishe huo ukuu hautaonekana. Amen. Ahakikishe ameuzima ama aubadilishe, badala kuwa ukuu uonekane kitu ovyo tu. Roho ya maonevu, roho ya wivu. Bwana atatusaidia leo Na haitapata nafasi ndani yako, maana Bwana hakukupatia roho ya uoga wala ya hofu. Kwa hivyo hutakuwa muoga, hutakuwa na hofu. Hata ukimpata yule mwenye maonevu, ukimpata mwenye wivu, utakuwa na ujasiri ndani yako, ili kile kitu ambacho kimefichika ndani yako, ule ukuu uliofichika ndani yako upate kuonekana na wala hautazimwa. Amen. Bwana asifiwe. Basi tusome maandiko, ilikuwa nataka uandike hizo pointi kidogo. Amen. Alafu tuendelee kutoka hapo. Si ni sawa? Haleluya. Tutasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza. Kutoka mlango wa kwanza. Na nitaomba Pastor Gideon atatusaidia kusoma kwa jina la Bwana kutoka kuanzia mlango wa kwanza mstari wa 12 na tutasoma mpaka mstari tunaanza kusoma kuanzia mstari pole kwa nimekosea kidogo hapo, lakini tunaanza kusoma kuanzia mstari wa 8 au mstari wa 7, tusome hata mstari wa 12. Tunaanza kusoma mstari wa 7 hadi mstari wa 12 kwa kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi wa 12, na Bwana atatusaidia.
Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Aha. Ehe.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Amen. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mchana huu mzuri ambao umetukusanya mahali hapa. Asante kwa maana neno lako Bwana ni nguvu kwetu. Asante kwa maana unaweza kukitumia kinywa cha mwanadamu kuyanena maneno yako. Na kushukuru kwa maana utakitumia kinywa changu Bwana kuyanena mahusia yako. Na Roho yako Mtakatifu ambaye hutusaidia kuelewa makusudi ya neno ambalo unalileta kwetu. Wacha Roho huyo akapate nafasi maishani mwa kila mmoja wetu, ili Bwana neno hili likaweze kueleweka kama ulivyokusudia. Ndiposa katika maisha yetu Bwana tusije tukaogopa wale ambao wanatuonea wivu, tusiogope wanaotunyanyasa kwa kazi nyingi, kwa maana wewe ni Mungu uliye pamoja nasi. Umeahidi ya kwamba hutatuacha, ndivyo uliahidiana na wana wa Israeli kwamba uko pamoja nao. Asante maana hata nasi katika karne hii uko pamoja nasi, utatusaidia ili ukuu ambao umeuficha ndani yetu, ili nguvu kidogo iliyo ndani yetu Bwana haitazimwa na chochote, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana tamalaki katika mkutano huu, roho wa ufahamu, roho wa kuelewa mapenzi ya Baba, akapate kufunua neno hili katika maisha kila mmoja aliye chini ya dari hili, katika jina la Yesu. Unakitumia kinywa changu kama chako ili kupata kutuinua na kupata nguvu iliyo ndani yetu kuendelea kukua utukufu hadi utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Unaweza mshangilia Bwana Yesu jameni kwa makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Tunaona hapo tumeanza kusoma mstari wa 7 ya kwamba wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao walikuwa wamejaliwa na uzazi mwingi ama kizazi kikubwa. Amen. Ni taifa dogo lakini limejaliwa ama limebarikiwa na Mungu kwa uzazi, kwa kizazi. Na wakati huu ambapo Mungu alikuwa anazungumza kupitia maandiko haya, hawa Waisraeli walikuwa ni watumwa katika nchi ya Misri. Ni watumwa kwa nchi ya Misri. Wamechukuliwa ama walienda kule wakati ambapo Yusufu alikuwa kiongozi na walikuwa ni uzao wao ama ni mtoto wao aliyeuzwa, na hao walichangia wengine katika nyumba ya baba yake kumuuza Yusufu kwenda Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hiyo kulikuwa na kusudi la Mungu ya kwamba Yusufu aende katika nchi hiyo, na alipoenda kule basi akawa mkuu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona sasa kwa hadithi hii ama maandiko haya tumeyasoma ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa na uzazi mwingi, walipoendelea kuzaa na kuongezeka katika nchi ambao kule ni watumwa kama wakimbizi, lakini ndani yao hawakuwa na kitu kilichowazuia kwamba wasizaane. Bwana asifiwe sana. Na kilipoendelea kuzaana, maandiko inasema kukatokea mfalme ambaye ati hakumjua Yusufu, aliyeona maendeleo ama kuongezeka kwa wana wa Israeli ya kwamba kumekuwa tisho kwao ama kwake. Bwana asifiwe sana. Akaangalia, akaona hawa wana wa Israeli kwa uzazi wao ama kuzaana na kuongezeka kwao kuna kuwa tisho katikati yao. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba akaongea na watu wake ili watu hawa ambao wanaongezeka kuzaana sana, na pia akaona katikati yao wako na nguvu. Sijui aliona hiyo kwa jinsi gani. Hawa watu ni watumwa, wanapewa chakula cha kupimiwa, na kazi wanazozipewa ni kazi ngumu na nzito, lakini akaona hawa watu wana nguvu zaidi kuwashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akapanga wale viongozi wanaowasimamia Waisraeli ambao ni watumwa, ni watumwa wa kutumika kwa kazi zote ngumu katika nchi ya Misri. Akawaambia wasimamizi ya kwamba watu hawa tunawaona kwamba ni watu wamezaana sana, na uzao wao vile wanavyoendelea kuzaa na kuzaana wanaongezeka sana. Sasa ili tudhibiti uzazi wao, haleluya, ili wafanye nini? Wadhibiti uzazi wao, wapewe kazi nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapewe nini? Kazi nyingi, tena kazi nzito. Na maandiko inasema ya kwamba wakaongezewa kazi nyingi na mizigo ikawa mizigo mizito. Wanaobeba mizigo wanapewa mizigo mikubwa. Wanaofanya kazi wakaongezewa. Kama kwa siku mwanaume alikuwa anaambiwa utatengeneza matofali 100, ikawa double, watengeze matofali 200. Haleluya. Kusudi huku kuzaana kusionekane, kupungue, na hii nguvu yao waitumie kuimaliza. Amen. Na kaeleza vizuri, kwa maana alikuwa amekuwa mwoga. Anasema ya kwamba hawa watu wanapoendelea kuzaana jinsi hii, na tena wana nguvu nyingi kushinda sisi, hawa Kunapotokea vita katika nchi na tu tunapigana na mahadui wa taifa lingine, itakuwa rahisi ya hawa kuungana na mahadui zetu. Amen. Na kuchukua nafasi yetu na pengine kutoroka, na watatoroka wakiwa wenye nguvu, kwa sababu wanaonekana ni wengi na wana nguvu kutushinda. Haleluya. Nguvu ambayo aliona huyu mfalme mpya ilimtishia, maana ilikuwa si ya kawaida. Haleluya. Ndiposa nimekuambia ujue ndani yako kuna ukuu. Haleluya. Kando ya hawa wana wa Israeli ya kwamba ni watumwa katika nchi hiyo ya Misri, lakini ndani yao hawako watu wa kawaida, hawafanani na watumwa wa kawaida. Ndani yao kuna ukuu, na ukuu huo ndio umewasaidia ya kwamba hata walipoongezewa kazi, maandiko yanasema hapo mstari wa 12, kwa kadri walivyoongezewa kazi nzito, haleluya, walipoongezewa mateso na mizigo mingi, maandiko yanasema ya kwamba hapo ndipo walizidi sana kuongezeka na kuenea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu alikuwa ananihimiza wapendwa, ya kwamba wakati kama huu, ulimwengu huu tunaoishi ni ulimwengu ambao unaongozwa na mfalme aliye na roho kama ya huyo Farao wa Misri. Haleluya. Anapenda kuongezea watu kazi nyingi, na ni kwa sababu anatishiwa na kile kitu kikubwa, ule ukuu ulio ndani yako kama mwana wa Mungu. Ndiposa anapokuongezea mateso huyo mfalme wa ulimwengu huu, mfalme wa giza, anapokuongezea mateso ni kwamba ule ukuu uliofichika ndani yako uendelee kusinyaa, kupotea. Lakini nimekuja nikutangazie ya kwamba ukuu huo ulio ndani yako hauwezi kunyamazishwa, hauwezi kuzuiwa na mateso unayoyapitia, hauwezi kunyamazishwa na mfalme mpya ambaye ameinuliwa. Ufalme wako ni mkuu na aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye wa ulimwengu huu. Haleluya. Kwa hivyo ninakuhakikishia ya kwamba utaenea, utaendelea. Iwapo mateso ni mengi, ukuu wako utaonekana zaidi, maana ufalme aliye ndani yako ni mkubwa kuliko wa ulimwengu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo utazalisha zaidi, biashara yako itazaa zaidi. Haleluya. Ukuu wako utaonekana zaidi, maarifa yako yataonekana zaidi, maana si ubunifu wa kawaida. Kuna nguvu ya kiungu ndani ya wateule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya kiungu ndani ya mteule. Haleluya. Hata mateso yakiwepo, bado ukuu wa Mungu utaonekana kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa kadri walivyoongezewa mateso na mizigo, waliendelea kuongezeka na kuenea, kwa sababu ya ule ukuu uliokuwa ndani yako, uliokuwa ndani yao haungeweza kunyamazishwa na mateso na mfalme mpya ambaye ati hakujua Yusufu. Si hata hakujua Yusufu, aliogopa uweza ulio ndani ya hawa watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mahali unapofanya kazi mpendwa, wanaona ukuu ndani yako. Haleluya. Wengine wanaogopa kukuambia, lakini wanaona ukuu ndani yako mwanangu. Haleluya. Hawaoni kama mtu tu kamekuja kwa kampani hii. Wanaona ukuu ndani yako. Haleluya. Na ukuu huo utaendelea kuendelea kuboreka na kuonekana iwapo yule mpinzani yuko hapo ili kutia nguvu, ili huu utu mzuri ukue ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, nitaendelea sana. Haleluya. Utaenea kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mmoja katika uzao huo mteule. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uzao mtakatifu usionyamazishwa ni mateso, usionyamazishwa ni kazi nzito. Walipopewa mizigo mizito, wakifika nyumbani bado wanakuwa sawa tu, watoto wanazaliwa kuzaliwa. Hey, jameni, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kitu kilicho ndani yako si cha kawaida. Mwambie jirani kilicho ndani yako si cha kawaida. Hakitazimwa na mateso, hakitazimwa na uchumi ulioharibika, haitazuiwa na mfalme mpya. Haijalishi yule aliyekuwa anakaa karibu na wewe yuko ofisini ama ameenda nyumbani kama yule mwingine, lakini aliye juu yuko katika enzi na anashughulika na maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka katikati ya wiki hii nimeenda mahali fulani, kwa watu wanazungumza sana kuhusu kiongozi aliyetimuliwa. Nikasikia nimekwazika. Mimi siko upande wa mwanasiasa yeyote, lakini kipata watu wanazungumza tu kuhusu mtu, nasikia kwanza nikwambia, hey, yaani nyinyi hapa hamna story nyingine mpaka mmeamua tu leo mzungumzie tu mjomba wangu. Kama ni mjomba wako madamu pole. Si mjomba wangu Gachagua. By the way, si unajua mimi sitoki mlimani. Natoka karibu na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajua ya kwamba hawa watu siku zote hufurahia kuanguka kwa mtu. Ujue hivyo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hufurahia nini? Kuanguka kwa mtu. So akiona wewe unainuka, wanakwazika na wewe. Lakini wakiona unashuka, wanasikia raha, unawapatia nafasi ya kuongea zaidi. Haleluya. Wacha waone hivyo kwako kwamba na kwamba unashuka, lakini wakati ambapo wanastuka watakuona mahali juu, maana ndani yako kuna ukuu ambao haunyamazishwi na yeyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu ambaye amepanda ukuu ndani yako, hautaweza kunyamazishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na basi wanapoendelea hawa watu wanaona kabisa wanamalizana na wana wa Israeli, kuwapa mizigo mizito, ili wasiendelee, ile nguvu isipate nafasi, wasipate nafasi ya kujisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwa kadri walivyo watesa kwa mizigo mizito, ndivyo walivyoweza kuongezeka na kuzidi kuenea. Ndiposa wakawachukia. Hakuna sababu kubwa, ni kwa sababu tu ni Waisraeli. Umeona sababu? Hakuna sababu, kwa sababu tu ni wana wa Israeli. Wana ahadi za Mungu wanatembea nazo, ziko ndani yao, kuna uungu ndani yao, ndiposa hawa watu wanaenea mahali ambapo hastahili kuenea. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanapokuchukia mahali popote, watakutungia hila, si kwa sababu kweli wewe umeiba. Ni kwa sababu kuna kitu cha kiungu ndani yao kinawatishia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanatishiwa na kitu kilicho ndani yako, ndipo watakuzukia. Lakini hata wakikuzukia, Bwana atazuka juu yao, atawanyamazisha. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Jameni, wanaambiwa hawa watu wana nguvu nyingi, ndiposa wapewe kazi nzito nzito, ndiposa hata wakifika nyumbani wamechoka chakachaka, walale kama gunia la mihogo, wazee walale kama gunia la mahindi. Na waza mama nao wamebebeshwa mizigo, na ikifika nyumbani hakuna kusugua mzee mgongo, hata yeye anataka wake usuguliwe na wakusugua hayupo. Sasa watalala wote kama magunia ya mihogo na mahindi ili watoto wasizaliwe. Lakini maandiko yanasema ilikuwa ni ajabu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Waliponyanyaswa na mizigo, haleluya. Wakifika nyumbani watoto wanazaliwa na kibaba kimechoka, kibaba kimechoka, lakini kuna nguvu si ya kawaida inatengenezwa na Mungu ili watu hawa ukuu wao uonekane, ukoo wa Mungu wao uonekane. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mfalme akaendelea kutafuta mbinu ya kuzima tu, lakini tu atashindwa. Amen. Haleluya. Maana anapambana na watu ambao wana nguvu yao si ya kawaida. Hata wewe nguvu yako si ya kawaida. Amen. Ukikiri hivyo Bwana atakusaidia ionekane isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome kuanzia mstari wa 15. Hapo mstari wa 15 tusome mpaka mstari wa 17. Tuangalie hapo. Tunataka kuelewa vizuri. Je, kuna babangu mmoja ananiambia mara nyingi mnapenda hubiri nyinyi kwanza ambao si walimu kama mama yenu. Mhubiri unapenda kusoma vitu nusu nusu tu. Sasa nataka nikupatie kapicha kazuri ili uone na uelewe. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 usome mpaka mstari wa 17. Tusaidie kusoma mchungaji tafadhali.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Ajena kushangaza nayo.
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wako atafanya jambo tu nalo ambalo si la kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa wamepata kibali wanawake wa Kiebrania. Maana mfalme ametoa agizo ya kwamba hao wanaosimamia kuwazalisha wanawake wa Kiebrania wakiona amezaa mtoto mvulana, mtoto huyo afanye nini? Auawe. Lakini mtoto wa kike aachwe hai, maana watachukua wa Misri wamfanye mwanamke wao mtumwa wao, kanyonyeshe watoto, monyeshe mpaka paka wao wanyonyeshe. Unajua anayependa kuonea akiweza kukuonea anakuonea tu. Bwana Yesu asifiwe. Watawachukua hawa wasichana wakawaweke huko nyumbani kwao, wawazalie watoto. Sasa ile hauzai watoto paka wamezaa na hakuna maziwa ya kunyonyesha paka, utanyonyesha paka. Na hadithi nyingine ya kushangaza nisitaki kuwapa, nitawapa siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasemaje jameni? Ya kwamba wakati ambapo wamepewa agizo hili hawa wakunga, ya kwamba mkienda mkizalisha wanawake wa Kiebrania, mkiona katoto ka kivulana mnachinja na tupa kwa mto. Hawa maandiko inasema ya kwamba hawakufanya hivyo kwa sababu hao ni wa Misri, lakini wanamcha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanamcha Mungu na walipata kuwapenda hawa wanawake wa Kiebrania kwa sababu ati wanapoenda kuwazalisha hao wanawake wa Kiebrania ni majasiri, ni hodari. Si yule ambaye unaenda kumzalisha unashinda hapo, fanya hivi, anasema sifanyi, sifanyi. Ukianza kumwambia fanya hivi, amefanya double, amemaliza. Hey, haleluya. Anasema tuliona hao wanawake jameni ni majasiri sana, ni hodari. Hata tunapoenda kuwazalisha tunapata tayari wameshazaa. Sasa utachukua katoto ambako kameshazaliwa ati uende ukakanyonge. Vinatushinda. Kwa hivyo wakafanya nini? Wakawahifadhi hai watoto wa kiume wa Waisraeli. Ile ule ukuu ambao Mungu Tarajia kuonekana, uendelee kuonekana katika maisha ya watoto wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo mfalme wa dunia jameni. Nimekuja kujua ya kwamba anaposhughulika na wewe, akiona ameshindwa na wewe, anafuatilia watoto wako. Lakini Mungu ashukuriwe ambaye anaachilia neema hata kwa wale watu wabaya. Haleluya. Watoto wetu watahifadhiwa kama walivyohifadhiwa wana wa Israeli. Hawakuchinjwa na wale wakunga. Hata watoto wetu watahifadhiwa, kwa maana kuna ukuu ndani yao. Ni lazima huo ukuu uje uonekane kwa ulimwengu. Kwa hivyo hawatachinjwa. Watoto wetu wa kiume hawatachinjwa, hawataharibika. Haleluya. Hata mfalme mpya anayetokelezea saa hii, si kutokea, huyo ametokelezea. Amen. Haleluya. Anayesema anapotaka watoto kupata kazi vizuri ni lazima wakainamie mzee fulani alifanye vile anataka. Watoto wetu watahifadhiwa, hawatainamia hiyo miungu ya Farao, hawatainamia miungu ya dunia hii, maana kuna ukuu ndani yao. Na kama kuna ukuu ndani yao, Bwana atawahifadhi kwa ajili ya jina la Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya my boys. Bwana Yesu asifiwe vijana. Vijana wa kike na wa kiume, haleluya. Shetani hatawamaliza wanangu, maana kuna ukuu ndani yenu. Ni lazima ulimwengu kauone, maana wametarajia sana ulimwengu kuona wana wa Mungu wakidhihirika. Watadhihirika kupitia wewe. Hautachinjwa, hautapotea, maana kuna ukuu ndani yako. Haleluya. Na huo ukuu wa Mungu lazima uonekane. Haleluya. Tunapokuwa tumezeeka, vijana wetu wakasimame kutangaza ukuu wa Mungu. Haleluya. Our youth, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana atawahifadhi kwa kusudi lake mwenyewe. Bwana atawahifadhi kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Bwana atawahifadhi, atatia roho ya rehema kwa wakuu wa dunia hii, wasichinjwe watoto wetu. Haleluya. Maana kuna ukuu wa Mungu, ni lazima uonekane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ukuu jameni utaonekana, maana Mungu amekusudia wakati kama huu. Haleluya. Kwa karne mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona kaka kilipu kingine. Oh, hao ma scientist wa huko watu weupe wanakaa mahali pao, na target yao kubwa ni kushughulikia Afrika, maana wanazaana sana na waoni faida. Sio roho ya Misri iko ndani ya hao. Mnaonaga hiyo vitu ama mimi niliona peke yangu mpaka nikaogopa nikawacha. Iko? Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta mbinu ya kuzima kizazi kinachokuja, kinachojielewa. Wanatafuta kufanya nini? Kukizima. Lakini ninakupatia taarifa hii mwanangu, iwapo una maagano na Kristo hautazima, hata kama wakisema hautazimwa. Haleluya. Uko kwa wakati unaofaa, uko kwa karne inayokubalika, ndiposa umezaliwa mtu mwerevu kama wewe, hautapotea, hautazimwa. Maana lazima ukuu wa Mungu uonekane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiupoteze ujasiri wako. Haleluya. Usiogope. Amen. Hata kama umemaliza university na unapotaka kupeleka makaratasi zako hakuna mtu wa kwenu, usiogope, maana Mungu yuko na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko lingine tena jameni. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4. Naweza kusema huyu mama jameni ni wa maagano ya kale tu. Hata kwa agano jipya kuna maneno Mungu anazungumza kuhusu maisha yetu. Wakorintho wa pili mlango wa 4. Haustahili kukata tamaa. Haustahili kabisa.
Kurusha mikono, hapana. Haustahili. Wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Korintho wa pili mlango wa 4 tunasoma kuanzia mstari wa 9. Haleluya. Tusaidie kusoma pastor.
Twaudhiwa bali hatuachwi,
Ata. Hey, hey, endelea.
twatupwa chini bali hatuangamizwi.
Aha. Haupotei wewe. Endelea.
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata ukiudhiwa, ukitupwa huku na huku, lakini hautaisha. Mwambie jirani, hautaisha wewe. Hata wakikuudhi hawatakumaliza. Amen. Wanatakikana wanapofanya hivyo, kuna ule ukuu wa kiungu, uzima wa Kristo uonekane katika maisha yako. Kwa hivyo hauna nafasi ya kukata tamaa, usikate tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda haraka haraka, tunakimbizana muda wetu jameni. Waibrania mlango wa 10 mstari wa 35, tutasoma mpaka 37. Waibrania 10:35 hadi 37. Saidia kusoma pastor tafadhali.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Aha. Kweli kabisa.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Amen.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Aha. Amen. Ajaye anakuja kufanya nini? Hebu tusome kitabu cha Isaya 35 mstari wa 4. Yule anayekuja anafanya nini? Anakuja kufanya nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiongee maneno yetu, tuongee yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Maana tunaambiwa ajaye anakuja haraka, hatachelewa. Usitupe ujasiri wetu, maana kuna kujwa. Anayekuja kufanya nini jameni? Isaya.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Aha.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi.
Aha. Amen. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anakuja na nini? Na kisasi, na malipo. Amen. Ili kama ulikuwa umeonewa kwa vitu unavyovifanya, haupeti malipo yanayofaa, Mungu wako anapokuja anakuja na kisasi kukulipizia kisasi. Amen. Kwa maana kisasi ni juu yake Mungu wetu. Amen. Yeye mwenyewe ndiye atalipa yale maonevu unayofanyiwa na mfalme wa dunia hii. Amen. Mungu wako anapokuja na anasema uendelee kungojea, usitupe ujasiri wako, maana una thawabu kuu. Amen. Bwana asifiwe. Na anapokuja huyo mfalme anakuja kukupatia malipo. Ni yapi? Hebu nikuonyeshe hayo malipo jameni. Nitakuonyesha malipo. Maana ni lazima ulipwe wewe. Hakuna vile unafanya kazi kwa uaminifu alafu usipate malipo. Hapana. Malipo utapewa, maana Mungu wetu ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 35 na 36. Tunataka kuona malipo waliolipwa wale walioonewa na kutumikishwa vibaya. Kunayo malipo kwa ajili yao. Na kwa maana sisi tumeunganishwa ni kama uzao huo, malipo hayo ni lazima tuyapokee hata sisi kwa jina la Yesu. Amen. Tusaidie kusoma pasta kutoka 30, kutoka mlango wa 12 mstari wa 35 hadi 36, vifungu viwili tunamalizia hapo.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa,
Neno lipi? Endelea.
wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
Ehe.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Amen. Ndio. Hao ni watumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ati hao ni watumwa sasa. Lakini kile kilichowasaidia ni kwamba walitembea na neno la Musa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Musa aliwaambiaje? Endeni kwa Wamisri maana tutatoka, na msije mkatoka mikono mitupu. Na maandiko yanasema wakawaendea Wamisri kama neno la Musa lilivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kwa hao Wamisri kuomba vitu, ama inasema hawakuwa wanaomba, walitaka. Bwana asifiwe. Wakataka vitu kwa Wamisri. Na maandiko inasema walipotaka vitu kwa Wamisri hawakuomba vitu vidhaifu, waliomba fedha, walitaka fedha, wakataka dhahabu, wakataka mavazi, wakapewa vitu vingi kabisa. Na maandiko inasema Mungu akawakubalia, maana aliwapendelea. Sema kupendelewa. Haleluya. Mungu akawapatia hawa watu kupendelewa na Wamisri. Wanapendelewa kiasi cha kwamba akiomba fedha kilo 1 anapewa kilo 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akiomba dhahabu nusu kilo anapewa kilo 1.5. Hiyo inaitwa nini? Kupendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Utapendelewa hata wewe, kwa maana ni mwana wa ahadi. Iwapo kuna ahadi zako pamoja na Mungu, kuna maagano uliyoagana na Mungu, unaonekana wewe ni mwana wa ahadi za Mungu, unastahili kulipa, kulipiwa, kulipiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kupatiwa kipendeleo. Haleluya. Wanakunyanyasa, lakini kuna roho ya kipendeleo. Bwana ataiachilia roho ya kupendelewa, ili ukiomba fedha kilo 1 upewe kilo 3. Bwana kupatie kupendelewa. Ukiomba joho 1 upewe 11. Bwana kupatie kipendeleo. Ukiomba promotion unapewa maradufu katika jina la Yesu, maana ndani yako kuna ukuu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu leo anatamani, anaona kuachilia kupendelewa kwa wana wa Mungu. Wateule walioonewa hawataonewa tena, maana Mungu wao anakuja na kisasi na malipo. Malipo hayo ambayo Mungu anakupatia ni kwa sababu ya ule uaminifu uliofanya. Haleluya. Huo uaminifu ambao umetumika kwa uaminifu katika ile company, lakini wakitaka kukuinua, kuna kamtu kengine kanakuja kanainuka juu yako. Bwana anakupatia kipendeleo wakati huu. Haleluya. Ili ukapate kutoka na mali mengi. Hii Kiswahili nawe inashangaza, haitwi mali nyingi, inaitwa mali mengi. Haleluya. Utoke na mali mengi. Oh, haleluya. My sister, my sister, oh my daughter, utatoka na mali mengi. Haleluya. Maana Bwana anaiachilia roho ya kupendelewa na waliokuonea, kwa maana ndani yako kuna ukuu mwanangu. Kuna ukuu ndani yako. Kuna ukuu ndani yako. Watauona huo ukuu, maana Mungu wako amekuja. Anapokuja anakupatia kisasi na malipo. Haleluya. Haleluya. Bwana Mungu wetu anakuja jameni. Anakuja na malipo, anakuja na kisasi. Sisi tumeambiwa kisasi ni juu yake, si yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ikiwa Mungu wetu amesema kisasi ni juu yake, si yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wale ambao wanakompiti na wewe kwa ile kazi, hao wanaenda kwa mkubwa kwa saa ngapi, lakini Mungu wako anapokuja, haijalishi wamepeana zawadi gani kwa mkubwa, lakini Mungu wako anapokujia anasema nimekujia ili nikupe malipo, ili nikupe kisasi. Bwana rudishe kisasi juu ya wanaokuonea katika jina la Yesu. Maana ndani yako kuna ukuu, na huo ukuu si wa vitu vidogo vidogo. Haleluya. Huo ukuu ulio ndani yako si wa vitu vidogo vidogo mwanangu. Haleluya.
My daughter, ukuu ulio ndani yako si hiyo ranki ndogo, ni ranki kubwa, hiyo ranki kubwa, maana kuna ukuu ndani yako, na huo ukuu watauinamia. Ukuu ulio ndani yako Bwana ataufanya uonekane katika jina la Yesu. Malipo yanakuja kwa wateule, watoke na mali mengi. Haleluya! Fedha iwe si shida, na hawa ni watumwa hawa. Bwana sifiwe. Maandiko inasema walipopewa hizo mali nyingi, hiyo mali mengi, mpaka wanaitwa nini hawa wa Misri, wakaona kana kwamba wameporwa. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko ndio inaeleza ya kwamba ikawa ni kana kwamba wameporwa wa Misri na wametoa wenyewe tu. Maana hiyo roho ya kupendelewa tu iliingia ndani ya hawa watumwa wa kutumikishwa kazi ngumu ngumu na mizigo, lakini roho wa Bwana wa kupendelewa alipoingia ndani yao, hawakuwatumikisha, waliwapatia fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kupendelewa Bwana anaiachilia hapa. Kama unaitaka hiyo roho ya kupendelewa pendelewa, ya kuonyeshwa wewe ni wa thamani, ni wa maana, njoo hapa mbele tuombe. Bwana akupatie hiyo nafasi. Bwana akupatie hiyo nafasi ya kupendelewa, maana amekutumikisha kwa hiyo kampuni, umeilipisha, yani umeifanya ikawa ya juu. Yani hiyo kampuni imekuwa kwa sababu yako, lakini kwa maana wewe hauna ukoo na mwenye kampuni unawekwa pembeni. Bwana anakupatia roho ya kupendelewa leo. Roho ya kupendelewa na Bwana anaiachilia leo ili utoke kwa hiyo kampuni ukiwa Bwana amekupatia kipendeleo na fedha nyingi na dhahabu, utaenda kutengeneza kampuni yako. Oh, haleluya! Roho ya kupendelewa na Bwana ingia kalaboko santa. Roho ya kupendelewa kwa walioonewa leo iko katika nyumba hii. Roho ya kupendelewa, roho ya kibali, roho ya maonevu haina nafasi juu yenu, maana Mungu wenu amekuja wanangu. Mungu wetu amekuja, anakuja na kisasi, amekuja na malipo. Ni lazima ukayapokee malipo ya jasho lako na zaidi katika jina la Yesu.